This production is done under the strict supervision of qualified medical assistants. Please do not try this. On this episode of Fear Plate. And going in. I'm gonna start chewing now. In 3, mko sawa? 2, mko sawa? 1, mko sawa? Jaribu bwana. Unataka kujaribu? Who's gonna try? The best thing on television right now. You can take me to court for that. You can take me to hell for that. This is what TV is meant to be. Global warming, climate change. Those are the two main challenges to food security in the 21st century. Look here. Your parcel of land, what you used to grow there last year, this year is going to underperform or fail. So the problem remains, how do we beat this 21st century challenge? Let me tell you where I find myself today. I find myself deep in Kisii region, a very small town called Geteri. The residents here only use chicken. Number 2, goats. Number 3, sheep. Number 4, cows as the protein. But here's the thing that most of the people will never tell you. This has been on a steady decline for the last, what, 20 years. So the question remains, what should be the alternative source of protein for these residents here? I have stayed in this area for the past 1 week, looking for an alternative source of protein for the residents of this area. I've talked to a lot of people. I've studied the terrain in this area. Then I've discovered there's only one thing that I have to introduce to you right now: the African mole from the rat family. Quick details. The African mole rat is a mammal, meaning it gives birth and suckles its young ones. It thrives in largely agricultural areas in Africa, feeding on plant roots, with a community of up to 300 individuals ruling a territory the size of 6 Old Trafford fields. Although 30 times lighter than the average dog, the Zambian mole rat lives twice longer than the dog, with an average lifespan of 30 years. The protein diet comprising these 4 first-class primary sources only relied on by residents of Geteri carries benefits like growth and repairs of muscle tissue, blood sugar regulation, and antibody production, which makes them vital in their daily diet. And so what it is that we're doing here today is that we're going to use the mole for a source of protein for these residents of Geteri. Meet Chomo.
Nyoka ngale moro. Hiyo ni makosa, usirudie.
Eh, lisirudi. It's 9 a.m. right now and it's scorching. How bad can we get? Let's go for the hunt right now. Yeah, up the mountain. So now I'm gonna rush up there, get closer to those guys up there. And then after that, we start the season. So we're gonna go about that. And we're still going. We're still going. So I want you to meet this guy. I want you to meet this guy. This is Chomo. Chomo. Wacha tuongee kwanza. Kuna watu wanasema Si lazima uitupe, ukishaishika inaenda wapi?
Naipatia umbwa ama paka inakula.
Watu wetu wakuli fuko?
Fuko zamani walikuwa wanakula lakini wakati hawakuli.
Mbona wakuli bwana?
Sasa sitajua kwa sababu watu wa zamani walikuwa ni wa zamani. Sasa hii sasa imekuwa mambo mengine.
Okay. All right.
Panga ni ya kukata miti. Ndio hiyo miti ndio itakuja kufanya kazi hapa.
Ndio itakuja kufanya kazi hapa. Jembe.
Jembe ni ya kulima hapa na ndio nipate simu yake mahali imeendea.
Okay. Acha nilete hizi zingine tumeletewa hapa. Hizi. Hizi kazi yake ni gani hizi?
Hizi kamba sasa ndio naweka chini yake. Wakati nimepata njia mahali imeenda.
Watu wanasema usitembee hapo karibu.
Sasa wakati usipotembea karibu, ikianza sasa kutoa mchanga tukiwa tunasimama hivi. Ukianza kuongea pole pole, inashikia kwa haraka.
Oh.
Sasa ukienda kwa haraka haraka, haishiki.
Okay. All right.
Ikiwa mkora saa hizi, natumia viazi.
Unatumia viazi.
Natumia viazi, nakata viazi kipande. Kwa sababu kuna viazi wa hapa.
Okay.
Nakata kipande ya hii viazi.
Unaekea?
Sasa hii viazi nikikata kipande, naweka mbele nyuma ya simu yake, nyuma ya hii kamba.
Okay.
Sasa hiyo kinusa ikienda kabla ya kwenda kupigia viazi, inakuta ile kamba.
Okay. Okay.
Inakata ile kamba. Ikikata ile kamba, ile inaishikwa hapa karibu na mbavu.
Ah, perfect. Tuanze kazi.
Kazi tutaanza.
Kitu ya kwanza tunafanya ni gani?
Kabla sijaanza ni kutafuta miti kwanza.
Yeah. Kutafuta miti.
Tutaenda tulete miti hapa.
Tuende tutafute mti. Okay. All right. Mbona unapenda kutembea na hii fimbo bwana?
Hiyo fimbo ni ya uzee.
Okay. Hii ni ya uzee. We're looking for the tree to help us. I don't know what it is for. I'm just following him because we're going to look for the tree that's going to help us get the apparatus for trapping the mole. That's what he says. Hapa hatuwezi pata nyoka.
Hakuna.
Hakuna nyoka.
Hakuna nyoka hapa, ni nyumbani. Nyoka zamani ndiyo ilikuwa hapa.
Yes. So we're inside here looking for a tree to help us trap the mole. And so we're following it right there so we can get it and then trap it after. All right. So we are done. Acha nikusaidie kubeba. Chomo leo, wewe uko na mtu wa kusaidia hii kazi bwana. Hii kazi lazima tunajifunza. Haya.
Ikiwa na haraka hii, uende kashikwa tukiwa hapa saa hizi. Sasa
So good, he's telling me that if we don't run away, we might actually get to see it when it's right here. So now we are following that up. I want to follow closely. Yes, I don't know whether you guys can see. I want you to come behind here. Oh, that is it. We are following it up.
unajua hii fuko?
Yes.
Unajua wengine wanafikiri iko na meno 4. Inakuanga na meno 16. Hapa ndio naweka waya hapa mbele.
Okay.
Nataka uone vile mimi nafanya.
Okay.
Ndio utajua hii kazi. Ukipata simu moja, uone nikataka hata fuko 30 kwa siku.
Aya. Aya.
Sasa kitu utafanya, endelea kuchonga hii miti.
Niendelee kuchonga.
Toa isakas.
Nitoe isaka.
Sakas. Kwanza unipe hiyo panga. Nikuonyesha vile mimi nafanya.
Okay. He's chopping it.
Hii kijiti ndio nataka niweke hivi.
Okay.
Uangalie vizuri sana.
Okay.
Naweka hivi. Naweka hivi. Sasa hiyo ni simu nimechimba hapo.
So what is done is made a hole here. I don't know whether you guys can see it.
Sasa hiyo angalia vizuri hapa. Sasa hii naiweka hivi. Nataka nikuonyeshe ujuzi yote yenye niko naye ya kutega. Sasa hii unaiweka. Sasa unavuruta hivi. Unasikia hivi?
Yeah, it's actually tough now.
Sasa usikie imekuwa ngumu. Sasa chonga hiyo miti yako nikuonyeshe vile nafanya.
Aye. That's what I've done. Okay, kabla tuende. Kabla tuendelee.
Sasa hapa waya kabla sijaweka hii miti, hii waya sasa ndio natanguliza mbele.
Hii wire. Ndio natanguliza mbele.
Sasa hii waya.
Ngoja, Bwana Chomo. Ngoja kwanza. Umetengezaje hii? You see this?
Hii waya inaitengenesha kwa sababu hii ni waya inakuanga kama ile mipira ya zamani ilikuwa ya nini? Ya simu.
Yes.
Sasa natoa ndani ya ile mpira ya wiring. Na inakuanga 2 ama 3 ama 4. Unatengeneza moja yao.
Unatengeza.
Sasa hapa inaikata na kuikunja inakuwa round.
Unaikata, unaikunja na inakuwa round.
Inakuwa round. Ikiwa round sasa inafanya hivi.
Let me show you. Let me show you guys this intricate process, and this makes the knot. Now, and this is where this other little wire is going to go in as we try trap this that is down here. It's like this. And probably if kama ningekuwa fuko, ninge Kama ningekuwa fuko, ningekuwa hapa.
Sasa
This is exactly what we intend to do with this little person down here.
namna hiyo sasa hiyo. Inakuanga hivyo.
All right.
Sasa inashika hivyo kwa singo, usio kapotea ukiteka. Hapa ndani utoboi. Sasa ikiwa mchanga ni ngumu, ikiwa ni ngumu, unaona imetokea hapa juu.
Okay. Yeah. Now we actually have the little string up here.
Sasa mchanga ikiwa ngumu, naona sasa.
We've taken it down, pulled it up all the way from down there up to here. All right?
Sasa nikuonyesha sasa mimi naenda hivi.
It's an intricate process. It's not that simple. All right?
Sasa hapa ndani kama sio mkuu mtegaji, hautatega ishikwe.
Hautatega ishikwe.
Sasa hapa ndani lazima nitumie ujuzi.
No.
Sasa vile imekuwa hivyo, napima hivi.
Yes. And then you measure.
Sasa napima hivi kuangalia kitore yangu.
Yes.
Imefikia hii kamba.
Yes.
Sasa vile imepika kwa ile waya, naangalia vizuri sana.
Yes.
Waya isiende kando ama isirudi katikati. Inataka ikae kwa kona na kona na chini ishike.
Yes. Yes.
Hapa juu isikuse fuko. Wakati fuko inakuja, hata tukiwacha hivi saa hizi, tukiwa mbali. Ikikuja wasi kuja kukata hiyo kamba kafra. Inakuja kwanza inatoa kichwa nje na kuangalia. Ikirudi dakika mbili inakuja na mchanga kufunga simu yake. Sasa nikiweka hivi tayari nimejua hii haitatoka kwa singo.
Yes.
Sasa nitachukua hii miti ndio uone vizuri.
And then after that we see exactly what happens.
Sasa ndio hii.
Sasa ndio the final process.
Sasa hii ndio final. Kuna final hapa nitakuonyesha.
Okay.
Sasa hii nitaichimbia hii hapa.
Haya. Haya. Mwanachomo, acha nichimbe. Acha, leta.
Imefika.
Imefika.
Nitakuonyesha nyingine huko chini.
Okay.
Ikiwa hivi.
Good. And then we bend it. That looks dangerous.
Sasa hii usipokuwa na ujuzi,
Yes. Itagonga uso.
ukiwa mtu mjinga unakuja unakaa hivi.
Yes. Unakaa hivi. Alafu
Bahati mbaya ile kamba chini haikushika vizuri.
haikushika vizuri.
Ikiruka itakupika hapa. Uende ikaumishe.
Itaweka hapa.
Sasa hapa nimeweka katikati. Lazima niangalie umbali na ukaribu yake.
Kabisa, we are adjusting exactly what it is down here, feeling that it actually goes inside the corner so that now the mole cannot see anything.
Sasa unaona nimeweka hivi.
Yeah. Yes.
Sasa hii waya naileta.
And then get the wire.
Na nikichunga hapa isitingishike ndani.
Hold on it and close it like that.
Sasa nifunga hapa.
Okay.
Na hapo unafunga ndio ufunge kabisa.
Kabisa. Make the knot.
Ndio isifanye nini?
Yeah. Like that.
Sasa unaona hapo. Sasa kwa sababu wewe ulikuwa nacho.
Oh, viazi eh? Viazi yetu ndio hii. Eh, ndio hii.
Sasa hii naikata kidogo sana.
All right, slice it.
Na kuweka hivi kwa sababu sasa sitaiweka huko ndani. Naiweka mbali kwa hapa.
Oh. Ndio.
Hapa naweka mbali kwa hapo, ikinusha ikate ile kamba kabla haijafikia hii.
Ikate hii kabla haijafika huko.
Ndio ile waya ikasha hapa.
Oh, sasa ndio. Yeah.
Alafu naiweka hivi.
And then we close. Tunafunga.
Sasa hapa unafunga ndio ikikuja isione waya.
Isione waya.
Kwa sababu inaonanga.
Okay.
Sasa ikikuja hapa sasa nimemaliza hapa.
Ushamaliza.
Sasa hii naiongojea.
Okay. Is it done?
Naongojea. Sasa ikiwa hivi sawa kabisa.
Is it done?
Sasa ikishikwa haitatoka juu. Hii miti ikikuja ukute imejifanya hivi, ile waya peke yake nakashika inakuanga ndani sasa hiyo.
Inakuanga ndani.
Sasa unafungua na kutoa ndani.
Okay. The best thing on television right now. You can take me to court for that. You can take me to hell for that. This is what TV is meant to be. Nawaambia hii kazi tunafanya peke yake ndio kitu mtu anaweza kaa kwa TV apende.
Asante.
Wapende wasipende, wanaweza tupeleka mbinguni ama kwa jela.
Ndio.
Ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
All right, let's go. Let's go.
Let's go. Nataka nijue ni pande gani.
So now we're skimming through on this one to know exactly where it is, and we are looking.
Naitegea hapa.
Yes.
Unajua sasa hapa lazima utafute kwa njia yake. Ikiwa njia mbili unaiwacha itoe mchanga. Lakini ukiwa na haraka utaichimba mpaka upate njia moja, nyingine upoteshe.
Utaichimba mpaka upate njia moja. Okay.
Ni moja. Sasa hapa unatafuta isikuwe na kona. Inakuwa njia iko straight.
Okay. Acha nisikie kama mkono.
Weka mkono.
So if you can come back and think that I'm food, I'll lose my fingers. So now I want you to pray for me. My hand is going to go inside. That's what I feel whether this is straight. Lesson 1, I have to do this to make sure that it is straight.
Usiogope. Hakuna, iko mbali.
Iko mbali.
Iko mbali sasa haikuji saa hizi.
Unajua zilikuwa hapa chini nasikia hii sauti. Sasa ndio igueta bwana.
Yeah, look at the kids laughing at me.
Unaingisha tu.
Mwenye kubwa tengu. Ah, uongo. Wewe wacha kucheka bwana.
Unobota.
Unobota. Iko na nguvu.
Iko na nguvu.
Iko na nguvu.
Fanya hivi, kati hapa.
Nikatie hapa. Iko na nguvu.
Kati hapa. Kati hapo.
See guys, I'm doing the lesson.
Kati hapo.
And it's catching up.
Okay, sawa. Sasa
And the boys are laughing. Unagonga kabisa, inatoka na udongo.
Itoke hivi.
Nice.
Hiyo sasa ni ujuzi mwingine mimi nakuonyesha.
Yeah.
Wakati kama kiangazi iko, hiyo miti njia naweka ingi.
Oh.
Inakuanga ngumu.
Inakuanga ngumu.
Sasa hiyo ndio njia sasa unataka ujue vizuri.
Yes. And then after that we split that. Sasa tunapasua hiyo.
Sasa hii naitafuta kwa njia ile ngumu.
Iko sawa.
Okay, toa hii mchanga ya ndani.
Toa mchanga ya ndani kabisa.
Toa kabisa. Ingiza mkono ndani kidogo. Usiwe na wasiwasi. Namna hiyo. Usiwe na wasiwasi. Hapana, hakuna yenye nakuuma.
Wewe.
Haikuumi.
All right. And then we're here now. Haina shida, pole pole tu. Haya.
Sasa weka huko.
Shamaliza hapa. Tutoboe.
Pole pole.
Pole pole tu. Pole pole tu. Pole pole. Pole pole.
Ikikataa.
Ai.
Haya, tayari si unaona? Hiyo tayari ungekula kiboko lakini nimekusamea. Hiyo ni makosa ya kwanza. Hiyo ni makosa, usirudie.
Lisirudi.
Sasa kata matawi hii, kata hivi.
Haya, songa.
Kata na mkono, kata na mkono.
Oh, na mkono.
Wakati unajua ulikuwa unapatiwa punishment school. Ulikuwa unaelezwa ngoa.
Ulikuwa unaambia ngoa.
Kidogo tu, hiyo ni mingi. Toa kidogo sana.
Hiyo ni mingi.
Toa kidogo.
Okay, they're telling me that I've overdone it.
Namna hiyo. Sasa hii ni shida. Hebu chukua pole pole. Usiguse ile waya.
Hapana, siguzi. Kuje.
Namna hiyo. Wacha tu. Chukua sasa mchanga.
Kwa mchanga. Pole pole tu.
Weka tu, weka hiyo mchanga. Wachana, wacha kushika na mkono.
Niweke tu.
Weka mchanga tu.
Hivyo.
Weka tu mchanga.
Hivyo. Hivyo.
Sasa weka mchanga hapa.
Niweke mchanga hapa pia.
Unajua hiyo kitu macho yake naona kwa mbali.
Oh. Itaki Itaki ni kama ione ni kama imedanganywa.
Hii imetosha, hii imetosha, weka hapa. Basi wachana sasa. Hiyo sasa kazi ya hapo imeisha.
So now what we're gonna do is go up there. We don't have to wait for this because guys, we only have 24 minutes for the show. So now we go up there and see exactly how the end process is. All right? Just after this. This is the guy. And I wanna look at it's a fish. Imekufa eh? Imekufa. Oh, nilikuwa nadhani. There. This is what we've done for the rest of the day. If you look at it, this is exactly what it is. Na ilishikwa hapa.
Ilishikwa hapa.
Ilishikwa hapa kabisa. And then now it suffocated and then died. Coming up next.
Bounce.
And in 3, 2, 1.